Ni furaha iliyoje kujumuika nawe kwenye Tamrini ya Channel 1 leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe Jumanne kunradhi, tarehe ikiwa ni 18 mwezi wa Agosti mwaka 2020, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba unaendelea kuchukua tahadhari kabla ya hatari kuhusiana na janga la COVID-19. Mtazamaji, hii leo basi tutakuwa tunazamia masuala yanayotikisa taifa hili kuhusiana na zogo la ugavi wa mapato, jinsi baadhi ya wanasiasa wanavyoendelea kurushiana cheche za maneno kuhusiana na swala hilo, hasa baada ya hapo jana spika wa bunge la Senate au Seneti Kenneth Makelo Lusaka kuweza kujaribu kutuliza hali baada ya wao kutoafikiana baada ya watatu wa maseneta kukamatwa. Mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia masuala hayo na mbunge wa Samburu ya Kaskazini Lois Lentoimaga. Kwa hivyo una fursa ya kuweza kutuma ujumbe wako, maswali kuhusiana na swala hili ambalo limeizonga taifa hili na vilevile masuala ya ugatuzi kwenye serikali hapa nchini. Naitwa Timothy Kipnusu, kama ilivyo desturi na mazoea, kwanza tutupie jicho shajara ya wanahabari. Maji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tunazifuatilia hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Vile vile tutakuwa na zogo kuhusiana na masuala ya ajira hapa nchini. Tutakuwa nazungumza na baadhi ya wajasiriamali mtazamaji, katika kitengo cha mahojiano sehemu ya pili. Una fursa ya kutuma ujumbe wako kwenye Twitter, kwenye Facebook mtazamaji, KBC Channel 1 kwenye Facebook na @Kipnusu Timothy na KBC Channel 1 kwenye Twitter. Moja kwa moja tunaangazia yanayojiri nyanjani, ambapo tunakuletea taarifa ambapo kwa sasa waziri au afisa mkuu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman anazungumza kuhusiana na hali halisi kuhusu janga la COVID-19, ikizingatia kwamba visa vya maambukizi vinaendelea kuongezeka kila kuchao. Hebu tumsikize anachokisema.
That ICEN can potentially play in driving regional policies and leading action aimed at promoting and delivering concrete health and nutrition outcomes in the region. The government confirms its full commitment to realizing this milestone in our region. Towards this end, the government, in partnership with IGAD, has recently completed an all-round modest infrastructural expansion and upgrading of facilities, including the general premises, office space, and training facilities on this campus. The Ministry of Health will work closely with the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Agriculture, and the Ministry of Education to accelerate the process of full establishment and accreditation of ICEN. Your Excellency, Executive Secretary of IGAD, we request that IGAD on its part confirms, reconfirms its commitment and endorses this KMTC Karen campus as an IGAD Center of Excellence in Nutrition. On the COVID pandemic, the Kenya government appreciates the continuous support from IGAD towards addressing the COVID-19 pandemic in the region and Kenya, and specifically targeting the border counties. IGAD's timely support to Kenya's COVID-19 pandemic response, both in kind and in cash, is well appreciated. The government also acknowledges the recent donation from IGAD comprising of PPEs for Moyale Sub-County in Marsabit County. The government also acknowledges the contribution of Kenya shillings 10 million from your staff for the COVID response. Today, yet again, we are happy to receive your donation of PPEs for the Dadaab refugee camp in Garissa County. The COVID-19 pandemic continues to pose immense challenge globally, adversely impacting the health and livelihoods of people worldwide, including our region. Therefore, our collective effort is very crucial in mitigating the adverse outcomes of this pandemic. As we continue to battle this pandemic, we look forward to your continued support. As I conclude, Your Excellency, I hope you will be able to find some time during your stay in this country to tour, and in this place where we are, to tour this beautiful neighborhood that boasts several tourist attractions, including the Karen Blixen Museum that we were told about earlier, just next door, Kazuri Beads, the Giraffe Center, and the Nairobi National Park, all of which I'm certain you will enjoy visiting. Before I invite our chief guest to the podium, I want to address the media, because as the media is aware, we normally have our daily briefings on COVID-19 situation in the country, which we give out mostly from Afya House, but on occasion we do it in some of our institutions. The fact that we are here today at this beautiful institution, I want to inform the media that we will be doing the daily briefing from here, probably at around 1:30 or so, after we have finished our meeting, a virtual meeting. We will deliver the briefing from this location here. And I want to apologize for keeping you here longer, but we are at a nutrition institution, and I'm hoping that IGAD and KMTC have taken the necessary measures and steps to be able to make you comfortable as you wait for the briefing. It is now, lastly, My Excellency, it is my great pleasure to invite you to the podium to make your address.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kuhusiana na janga la COVID-19 ambaye amekuwa akizungumza ni afisa mkuu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman. Bila shaka tutakuwa tunapata ufasaha wa taarifa hiyo kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 7, hali kadhalika saa 1 na saa 3 hii leo. Tunarejea hapa studioni kama nilivyodokeza, tutakuwa nazungumza na mbunge kutoka Samburu ya Kaskazini Lois Lentoimaga kuhusiana na hali halisi kuhusu siasa hapa nchini, hasa kuhusiana na mfumo wa ugavi wa mapato ambao bila shaka umeibua mjadala mkali, miondoko hapo jana kwenye bunge la Seneti, mtazamaji, hasa kuhusiana na kukamatwa kwa maseneta watatu, seneta wa gatuzi la Kakamega Cleophas Wahungu Malala, seneta wa Samburu Steve Lelegwe na seneta wa Bomet Christopher Lang'ata, na kubuniwa kwa kamati ya watu 12 kujadili kuhusiana na zogo hilo ambalo bila shaka litakuwa linajadiliwa kwa mara ya 9 siku ya Jumatatu juma lijalo. Karibu sana mheshimiwa kwenye kitengo cha mahojiano.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwanza kabisa wewe ni mbunge kwenye bunge la kitaifa, japo hatujaona zogo kama hili kuwahi kutokea tena katika bunge la Seneti. Pengine zungumzia hali halisi kuhusiana na yale yaliyojiri hapo jana. Nafahamu fika kwamba wewe vile vile ulikamatwa. Kwanza tuelezee hali ilikuwa vipi wewe kukamatwa, na ni nini hasa kilifanyika ukaweza kukamatwa na baadaye ukaachiliwa?
Nashukuru sana, nashukuru sana
Kipnusu.
Kipnusu, nashukuru sana kwa kukaribisha mimi katika studio ya KBC. Hii si mara ya kwanza kwangu kufika hapa. Mimi nimetoka Samburu jana, nilitoka huko kama saa 6 na nikafika hapa jioni kama saa 1, na inasikitisha sisi kama wakazi wa kaunti ya Samburu Kwa sababu sisi tuna shida mingi hasa Samburu North, kwa sababu karibu mwaka moja sasa ama zaidi tumekuwa tukipata changamoto sana kuhusu mambo ya ukosaji wa usalama, hasa katika sehemu ya Baragoi, Nyiro na sehemu ya Ndoto, hata pande ya Nachola. Tumekuwa na shida sana kwa sababu ya ukosefu wa usalama, na tuko na askari wengi sana huko. So Jumapili, Jumamosi jioni nikapigiwa simu na komanda ama tuseme County Criminal Investigation Officer kuambiwa kwamba nahitajika kuandikisha taarifa kuhusu uvamizi wa Wapokot kutoka Baringo wamevamia watu ya constituency yangu mahali naitwa Nachola, wakaua watu wawili na pia wakajaribu kuchukua ng'ombe na ngamia na mbuzi. Na hiyo ni mahali Nachola iko karibu na Sukuta Valley, tunapakana na Turkana East, lakini to the east, to the western side of the hiyo constituency ya Samburu North, na pia tunapakana na Samburu West, na pia kutoka hapo Samburu West along the valley tunapakana na Baringo East. Watu wakavamiwa na watu wajambazi ambaye tunafikiria ni Wapokot na wajambazi ambao wako na bunduki. Sasa ile kinasikitisha mimi naitwa na CCIO kuja kuandikisha taarifa kwa sababu wanasema mimi nahusika na yale mambo ambayo yamefanyika huko hapo Nachola. Na hapo kwanza hakuna barabara, na mimi sielewi lugha ya Pokot, sipakani na Pokot, ni watu wako Baringo. Kama kuna mtu angeulizwa ni pengine ni Kamket ndio watu yake wanakuanga na hiyo shughuli. Hasa kwanza sasa hii kuna operation inaendelea katika sehemu hii ya Pokot kwa sababu ya wanapigana na Watugen na pia wanapigana na wa James. Kwa hivyo nilishangaa sana kuitwa kuandikishwa statement ya kwamba mimi nahusika ama lazima nina habari.
Naam, pengine mheshimiwa, unaona kwamba pengine ni masuala ya siasa imeingizwa hapa au ni pengine kwa wakati mmoja pengine ulihusika na masuala kama haya?
Mwaka iliyopita niliambiwa pia niliandikisha statement kama hiyo tena wakati mwingine, lakini kulingana na mimi hiyo si jambo, hiyo si mambo ya kuandikisha statement. Hii mambo inahusu kutojibika na wafanyakazi wa serikali hasa polisi, kwa sababu kwa hiyo mwaka mmoja iliyopita zaidi ya uvamizi karibu 20 na kitu imefanyika. Hata jana asubuhi kulikuwa na uvamizi na ng'ombe imeenda ya Wasamburu na ikashukuliwa na wajambazi, lakini polisi wanashindwa kujimudu, wanashindwa, ikaingia the same place na polisi wanashindwa, hawana nia ya kusaidia wananchi. Lakini sasa kabla sijaenda zaidi juu ya hiyo, hii mambo ya revenue ama kutokuwa na usalama katika sehemu hiyo ni kutojali, serikali haijali kupitia kwa polisi. Mimi niligundua baadaye kwamba kuandikishwa mimi statement ni kucover hii mambo ya revenue. Kwa sababu gani nasema hiyo? Yaani ni excuse tu kwamba huyu senator asionekane kama ni yeye peke yake ndio anapelekwa kuandikisha statement. Inaonekana mimi na suffer collateral damage. Ni kisingizio tu ya kuleta senator isionekane kama hata yeye mwenyewe ameandikisha statement kama hiyo tu, kama hiyo yangu tu. Lakini alipelekwa wakati nakuja kutoka Maralal nakutana na senator akibebwa hapo Rumuruti akiwa kwa Subaru na ako na escort ya gari Land Cruiser, gari mbili. Yeye anapelekwa Maralal. Na mimi tayari nimeandika statement huko. Na anaenda kuandikisha statement kama hiyo yangu tu. Kwa hivyo iko shida mbili hapa. Sisi tunaona kama wakazi wa Samburu Na hata Northern Kenya, because mimi ni chairman wa Pastoral Parliamentary Group. Sisi ni kama Kenya haitaki sisi. Sisi tunalazimisha kuwa wa Kenya, watu wa Northern Kenya. Sisi tunalazimika kwa sababu hii wale waliandikisha mambo ya katiba, wale walibuni katiba, waliona kama hizi Kenya zingine, Kenya hii karibu 14 counties ama zaidi, wana shida ya kuwa marginalized, wana shida ya maendeleo kutoka 1963. Hiyo waandishi wale waliandika katiba, na sisi tuli contribute kwa hiyo katiba pia. Wakasema tulete devolution tugawa rasilimali kulingana na mahitaji ya wale wa Kenya wote. Hawa ndio waliandika hivyo, ndio tukalete devolution na kila kaunti ikapewa rasilimali kulingana na shida zake. Waandishi pia wa katiba wakasema kuna kaunti 14 katika kaunti 47 ambaye walinyanyaswa kwa muda mrefu kwa maendeleo. Kupitisha kwa article 204, kupitia kwa article 204 wakatenga resources tena ya equalization fund ndio isaidie hizi counties. Ile equalization means unapeana resources, at least ilete ile county ambayo imeoshwa mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya education, na mambo kadhalika, mambo na hospitali pia.
Naam, pengine mheshimiwa, kukatiza tu kuhusiana na mvutano huu kwenye bunge la Seneti, una imani na kamati iliyobuniwa hapo jana na spika wa bunge la Seneti Kenneth Makelo Lusaka ya watu 12 ambayo bila shaka inaongozwa na seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula na vilevile seneta wa gatuzi hili la Nairobi Johnson Sakaja?
Mimi sina shida na hiyo komiti. Nadhani watapatana na wataongea vizuri, watasikizana. Na tunawaombea pia hao wafanye tu vile inahitajika. Nina imani kwa sababu viongozi wote wa Senate si hawako na shida. Kwa hivyo tunatarajia kwamba watasikizana. Shida yangu ni kwamba haki yetu tupate. Kama ni lazima zile kaunti ambayo wanasemekana wako na idadi ya watu wengi, kama ni lazima waongezewe pesa, lakini wasichukue yetu kwenda kupea hawa.
Kwa hivyo wewe unapinga ile pendekezo ambalo bila shaka limetolewa na Petronila Were ambaye ni seneta maalum, ambayo bila shaka imepigiwa pato na baadhi ya magavana akiwemo gavana wa gatuzi la Kakamega ambaye vilevile ni mwenyekiti wa baraza la magavana.
Kusema aje? Mimi nasema tu kwamba Samburu County is losing 500 million. Na sisi tayari hata ile tumepata ni kidogo sana. Haitoshi. Ile tunapanda, tunaua, tunapea, tunapata. Haifiki, haitoshangi ile shida tuko naye kusuluhisha yale shida ambayo tuko naye. Kwa hivyo kama ni lazima highly populated counties waongezewe, basi ongeza pesa. Lakini usitoe ile ambayo wako na sisi tumepatiwa na katiba. Usitoe hiyo. Hiyo ni kinyume ya sheria na pia ni si mzuri, si hata si haki. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba Kenya inalazimishwa kusaidia sisi. Ni kama katiba inalazimisha. Lakini kwamba kumbe sisi hatuhitajiki kupewa haki yetu, kwa sababu hata equalization fund ambayo imebuniwa tangu 2010, hiyo ni mwaka ngapi sasa ilipita? Ni mwaka 10 na ni mwaka 10. Lakini hiyo equalization fund ambayo ingetolewa kila mwaka imetolewa tu wakati mmoja tu. Only one time. Only one time. Na hiyo hata hiyo one time kuna wengine wanaenda kotini na kuharibu, hatujamaliza. Only one time we only got 5 billion. So hizo mwaka ingine 9 itakuwaje? Na tena last year wakabadilisha formula ya hiyo equalization fund. Badala ya kuwa na ile yale, badala ya kuendelea kupea pesa ya equalization kwa ile kaunti 14, wameongeza kwa kaunti nyingine 20. Sasa tuwe na 34. So maana equalization ni nini? Alafu tunaambiwa pia kwamba hata nyinyi msipate ile pesa ya kawaida ya allocation ya financial year kwa sababu mnapata equalization fund.
Unaona sasa hiyo ni kama ni kutukana sisi kwa njia fulani, ni kunyanyasa sisi.
Kuhujumu. Naam. Na pengine mheshimiwa, kuhusiana na lalama zako ukisema kwamba imehujumu maendeleo mashinani kuhusiana na kutopitishwa kwa ugavi wa fedha ambayo bila shaka wewe unapigia upato. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hili tumeona kwamba migawanyiko hii leo haijatokana na misimamo ya chama. Wale ambao wamesimama kidete kuhusiana na fedha ambazo zinatolewa mashinani hawajaangazia vyama ambavyo wanatoka na masuala kama hayo. Inaashiria nini wewe kama mbunge?
Inamaanisha kwamba sisi hatuchaguliwi na chama, sisi tunachaguliwa na wananchi. Wakati tunaenda kwanza, sisi wengine ambaye tunatoka sehemu ya mahali tunatoka, sisi chama si muhimu sana. Unachaguliwa kulingana na kazi yako ambayo unafanya, kulingana na vile unawakilisha wananchi, kulingana na vile unaenda na yale ambaye inahusu wananchi wa kawaida. Kwa hivyo chama ni kama tu, tuseme ni gari tu ya kuingia kwa siasa. Kama ingekuwa wengi hata wamechaguliwa na independent, wengine wamechaguliwa na chama kidogo sana, si ile kubwa kubwa. Kwa hivyo hii mambo ya kuzingatia mambo ya chama ni haki, kwa sababu kama unaona chama ndio nilete mambo mabaya, si mazuri ambayo inasaidia wananchi, utaenda kufanya nini na chama? Na chama inatumiwa kama dictatorship. Kama chama inanyanyasa viongozi wa Kenya ama wale wamechaguliwa na wananchi, utafuata chama kwa njia gani? Kama chama pia inanyanyasa watu, kama chama inaendelea na policy ambaye si yake. Kama mimi natoka Jubilee, hakuna wakati Jubilee kwa manifesto ya Jubilee inasema ati tutoe pesa ya wale watu wanatoka area ambayo iko marginalized, tupatie wale wengine ambayo hawako marginalized. Jubilee haisemi hivyo. Hakuna mahali nimeona Jubilee manifesto ikisema hivyo ama vision, ama hakuna mahali tumeketi tukasema sasa tutoe pesa ya Samburu County 500 million tupatie makaunti ingine ambayo wako na watu wengi. Na hiyo sisi tumeumia sana kwa muda mrefu sana, 60 years. Hatuonekani kama ni, sisi tunaonekana kama ni sisi ni kama baboons, watu ya msituni tu.
Na pengine mheshimiwa, kuhusiana na zogo hili, baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya siasa wanasema kwamba ni pengine ndio mwanzo mkoko umealika maua kuhusiana na siasa za BBI. Kwa mtazamo wako, ina siasa hizi za ugavi wa mapato ambayo imejadiliwa kwa mara ya 8 na kwa sasa tunataraji kwamba itakuwa mara ya 9 kuzungumzia swala hili. Je, inaashiria kwamba kutakuwa na mawimbi makali kwenye siasa za kufanyia katiba marekebisho ambayo bila shaka ni mfumo wa BBI?
Sielewi, sidhani kama mimi kwa maoni yangu sioni kama mambo ya BBI inahusika na hii mambo ya
Ni hali tu ya viongozi kupigania haki za wananchi.
ni haki yao tu. Hauna sisi wengine tu, kama BBI inakuja inapendeza watu yetu, hakuna haja kupinga. Kama ina United Kenyans, why kwa nini tunapinga? Hakuna. Hii mimi naona hii ni tofauti. Hii ni mambo ya ugawaji wa rasilimali ya Kenya ambaye iko ni haki yetu kulingana na katiba yetu. Hiyo tu tunapigania. BBI ikija tutaendelea kufanya, kwa sababu kama handshake ilete maridhiano na umoja na mambo ya kutoa ile mambo ya kupigana wakati ya election ni mzuri.
Naam.
Yeah.
Bila shaka. Na mheshimiwa, umezungumzia kuhusiana na kukamatwa kwako na vile vile seneta wa gatuzi lako Steve Lelegwe wakihusisha kwamba ni kutokana na masuala ya usalama na wizi wa mifugo. Zungumzia suala hili, wizi wa mifugo katika jamii ya Turkana na Pokot eneo hilo na Wasamburu.
Na Wasamburu.
Pengine suluhu itapatikana siku za hivi majuzi au siku za hivi karibuni?
Sisi tumejaribu sana kuongea na watu yetu. Tumejaribu sana, tumefanya mkutano, hata jinsi tumezunguka, tumeangalia tuone njia ya kuleta maridhiano na pia kukomesha mambo ya wizi, lakini hatuna support ya serikali. Hatuna njia, kwa sababu hata sisi tukipigana ama watu wawili wakipigana alafu baadaye wanasikizana, wanasema kwamba sasa kama nilikuwa naiba simu kutoka kwa mtu fulani ama kutoka kwako, hata Sasa kuanzia sasa sitaiba. Kuna mtu a third party ambaye lazima enforce hiyo agreement yetu. Ile kitu sisi tunashindwa huko ni ule third party ambaye inaitwa police administration, kwamba hawana haja. Sasa mtu akiiba jina inapeanwa, inapelekwa kwa polisi, inapelekwa kwa CID. Mtu akiwawa hiyo majina inapelekwa, hata majina iko mingi sana, lakini raia hawezi shika raia. Raia hana nguvu ya kushika mtu wako armed, lakini sasa hawezi fanya kitu. Ya pili, sehemu hiyo ambayo inaitwa Samburu North na ama Suguta Valley, kutoka Tiaty mpaka huko juu karibu na inashikana na lake, ni mahali ambaye is not accessible, mahali ambaye wale watu wako huko bunduki ni mingi sana. Na sisi wakati moja tulisema tulipewa bunduki ya hizi bunduki ya National Police Reserve. From nowhere last year serikali ikanyang'anya hao watu bunduki, hiyo raia ambayo ilikuwa inajisaidia. Na hii vita ya banditry ama cattle rustling, Wakenya wengine hawajui. Hii vita inapigwa kwa misituni. Polisi cannot access misituni. Polisi hawaendi kwa misituni, wanaenda kwa barabara. Wale ambaye wangesaidia ni hiyo NPR ambaye yule anashunga mali yake na ako na hiyo bunduki ya serikali. Na iko kwa sheria. Iko kwa sheria ya polisi kwamba kuna NPR. Na anatakiwa awe trained, awe na uniform, awe na bunduki mpya, na awe na command system, na anakaa huko kwa wananchi. Kwa sababu vita inatoka inafika wewe tu mwenyewe. So they used to contain wakora mpaka polisi wafike. Lakini sasa hakuna sasa. Wanafika, wanashika raia, wanaibiwa mali ya watu yote, alafu inaenda. Polisi wanakuja kama kesho. Lakini hata wafiki hiyo area ambayo watu Inakuwa tatizo.
Inakuwa ni tatizo. Na kwenda mbele, chini ya uongozi wake waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i na vile vile katibu mwandamizi bila shaka na vile vile katibu ambaye yuko pale ambaye ni Karanja Kibicho, tangu alipochukua usukani, je, kumepatikana kwa suluhu kwa kiasi fulani au bado hali imekuwa hivyo tangu?
Hakuna, imekuwa worse kuanzia August last year wakati umeng'ang'anya askari hiyo bunduki hiyo KPR imekuwa zaidi. Kwanza ununuzi ya bunduki ya haramu imekuwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tungependa wajue. Kwa sababu raia wanasema hatuamini polisi alinde mali yetu na alinde maisha yetu, hatuamini. Kwa hivyo wananunua zaidi, kwa sababu wakati umetolewa ile ya serikali wananunua zaidi kujikinga nayo. Na unajua hujafunga Sudan, bado iko wasi kwa kuuza bunduki. Hujafunga huko pande ya Ethiopia, bado bunduki inauzwa tu. Kwa hivyo raia ile kitu naweza zuia hawa watu ni kuunganisha Turkana, Samburu na Pokot kwa KPR, wanashanganywa na kuweka kwa kambi na kutumiwa kupiga hao wenyewe, kwa sababu hao watu KPR wanajua terrain, wanajua hao wakora mahali wako. Lakini tusichukue kama kusema ati ni ukabila tu ya kawaida, ati viongozi ndio wanawachochea. Hakuna kiongozi anachochea watu yake. Hakuna kiongozi anaweza kuwa elected alafu aende apiganishe watu. Utafanya kazi saa ngapi? Utaweka maendeleo aje kama unapiganisha watu? In fact, kama kusema ukweli, sisi wenyewe ndio tunaumia. Because watu ambaye unaongoza watu ambaye unaongoza wakianza kupigana, you cannot deliver on your mandate.
Bila shaka mheshimiwa.
You cannot deliver on your manifesto. Watu wanapigana, utatumia pesa sasa ya kufanya nini? Ya kuhamasisha watu wanyamaze. Instead of kujenga darasa, kujenga hospitali, kujenga barabara, sasa unakaa tu kuangalia watu kutafuta nini, sana kujaribu kuzuia mambo ya upiganishi. Kwa hivyo serikali ianze mambo ya kurudisha NPR na kuweka kwa kambi, kwa sababu si wako kwa sheria ndio watoe hii mambo ya ukora. Bila hiyo Kwa sababu iko valley, iko mahali ambaye wakora wamezoea kujificha na polisi hawafiki hapo.
Suluhu haitapatikana. Na bila shaka natumai maafisa Ambao bila shaka wametwikwa jukumu hilo wanasikiza, na wizara husika vile vile itajibikia suala hili la wizi wa mifugo. Naarifiwa muda umetamatika, pengine neno lako la mwisho hasa kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i na wale maafisa ambao wanajukumika pakubwa kuhakikisha kwamba usalama, wizi wa mifugo ni swala ambalo limezikwa kwenye kaburi la sahau, hali kadhalika kuhusiana na zogo kuhusu ugavi wa mapato. Ukitizama kamera.
Nasema hivi kwamba tunaomba serikali kupitia kwa Senate kwamba pesa ambayo imegawia kupatia zile kaunti zote 47, kila kaunti ipate haki yake. Kaunti kama kulikuwa na kama Samburu ilikuwa inapata 3 billion 3.8, kwanza tunahitaji zaidi kuliko hiyo, kulingana na idadi yetu tumekuwa wengi, na sisi tusiseme ati mambo ya ardhi, ati ardhi kwa sababu hatuwezi gawa pesa kulingana na ardhi. Ardhi ni muhimu. You cannot, huwezi kuwa na Republic of Kenya kama its landmass and population. Kwa hivyo sisi lazima tuangalie pia kwa nini tunaweka jeshi kila mahali kulinda mpaka yetu. Kama hamuna, kama tunge hatukuwa haja na ardhi, mbona tunaweka jeshi kila mahali kulinda huku? Wako Moyale, wako Mandera, wako Samburu, wako Garissa, wako Turkana jeshi. Unalinda nini huko? Unalinda rasilimali. Unaangalia mambo ya watu, unaangalia mambo ya rasilimali na ardhi pia ambaye boundary zako na iko kwa katiba ya mambo ya kwa hivyo tunahitaji kuanza kuongezewa pesa, si kukata ile tuko nayo sahari. Ya pili, sisi kwa mwaka mingi sana, kwa mwaka zaidi ya mwaka 60 tumebaki nyuma kwa sababu ya ukosefu ya maendeleo. Kwa hivyo hii ugatuzi, mambo ya devolution ndio imetuletea uhuru. Hatukuwa na uhuru kabla devolution. Sisi ambayo tunatoka sehemu hizo ya Northern Kenya. Kwa hivyo tunahitaji kuendelea. Pesa ya equalization tunahitaji pia itupewe kwa sababu siko kwa katiba. Iwe released na iwe continuous, kila mwaka tupate hiyo pesa isaidie kuleta sisi level ya Wakenya wengine. Ya mwisho, mambo ya insecurity. Nimesema kwamba bunduki ya haramu ambayo inatoka Sudan, inatoka Moyale na inanunuliwa, sorry, si Moyale, Ethiopia, na imenunuliwa na wananchi wa kawaida, wale vijana wadogo wadogo, kwa sababu ya kulinda mali yao, kwa sababu polisi wetu hawajui hiyo terrain. Polisi wetu kwanza Samburu North askari 50 wamewawa 2012. Mimi nikiwa hata kama mimi ni mwanadamu, ninahofia maisha yangu. Kama mimi sitoki hapo hiyo area ya Samburu North na Turkana na Pokot na Marsabit, kama sitoki hapo na watu wenzangu wamewawa 50 na bunduki hiyo iko bado iko kwa hiyo mkono ya raia. Kama wenzangu wamewawa na mimi niwe posted huko, hata mimi mwenyewe ningeogopa tu. Kwa hivyo wale polisi wanatumwa kwetu wanaogopa, wanahofia kwamba watafanyiwa kama wale wengine. Kwa hivyo they are reluctant, karibu nimalize, they are reluctant to take action kwa misituni ambayo hawajui, kwa maana terrain ni mbaya. Kwa hivyo the only way ni kuwa empower wale wenyeji wa huko ambaye ni vijana kama hawa wa polisi, lakini wanaitwa National Police Reserve. Wa empower hawa kwa sababu hata ni polisi tu. Iwe wawe backup ya polisi, wawe watangulie mbele kusaidia na waweke kwa kambi.
Bila shaka. Naam. Bila shaka.
Kama unaona kama kuna uwesi account kwa hiyo bunduki ya serikali ikiwa kwa mkono ya raia, basi weka kwa kambi, weka training, weka structure.
Bila shaka. Asante. Asante.
Ndio sasa utumie hawa kufight wale wakora na pia kupokonya hawa bunduki.
Naam. Naam, bila shaka.
Bila hiyo, kulingana sisi, ni ngumu sana.
Suluhu itapatikana. Naam, asante.
Ni ngumu sana. Lakini minister na PS wafanye uchunguzi zaidi.
Bila shaka. Aha. Naam.
Sisi huwezi kwenda kushuka tu raia nini MPs na wanasiasa ati ukifikiria uta solve problem ya cattle rustling in Northern Kenya.
Bila shaka kilio chako kimesikika.
Utashika wengi lakini hakuna kitu kitafanyika.
Naam, asante.
Go to the right problem, attack the problem rightly. Na kama kuna viongozi wa polisi ambaye hawajui kufanya kazi huko, toa weka wengine.
Asante. Naam, asante. Bila shaka anafahamika kama Lois Lentoimaga, mbunge wa Samburu Kaskazini akipuliza kipenga chake kwa waziri wa usalama wa ndani Dr.
Nashukuru.
Fred Matiang'i na vilevile wale ambao wanahusika kuhusiana na kuleta usalama katika maeneo ya Samburu, vita vya wenyewe kwa wenyewe, wizi wa mifugo na masuala kama hayo. Kwa sababu ya muda tutatamatishia hapo na mahojiano ya kwanza kwa dakika 10 zijazo ambazo zimesalia. Nitakuwa nazungumza na wajasiriamali kutoka Delfino Arnold, anafahamika kama Charles Mwangi. Kadhalika nitakuwa nazungumza na Munyendo Arnold, bila shaka kuhusiana na hali halisi kuhusu zogo hapa nchini la tatizo la ajira. Asante sana mheshimiwa kwa kujinafasi, na tunatumai kwamba mwafaka utapatikana kuhusiana na wizi wa mifugo.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwa muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea na mengi zaidi, usiende mbali.
This weekend on KBC Channel 1. Tonight on KBC Channel 1.
Whatever it is Abasi has on your head, you are taking the heat quietly.
He has nothing over my head.
I always check up on my investments, especially the ones close to my heart. Now, I think I'll watch the festivities from the front. Which way to my seat?
So, let the fights of the Friday Night Warriors begin!
Good.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuzidi kutizama Tamrini ya Channel 1 tukikupeperushia matangazo haya kenye kenye kutoka jiji la Nairobi. Uko nami Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara kulia ya kiombo chako ni Simon Karodha. Kwa dakika zilizosalia kama 12 hivi nitakuwa nawashirikisha wajasiriamali kutoka Delfino ambao wanazungumzia kuweza kubadilisha maisha ya vijana, ikizingatia kwamba kuna tatizo la ajira hapa nchini cha vijana wengi wamejihusisha katika visa vya uhalifu na wengi ambao vile vile wameweza kufuzu kupata shahada mbalimbali, wenye degree, shahada ya uzamifu, uzamili, hawana ajira. Tatizo ni lini na pengine jawabu au suluhu mwafaka kuhusiana na masuala kama haya ni vipi? Kwa hivyo nitakuwa nazungumza kama nilivyodokeza na Nabil Munyendo na vile vile Charles Mwangi. Asanteni sana kwa kujinafasi kwenye kitengo cha mahojiano. Nianze na Nabil Munyendo, tueleze kwa kiduchu kuhusiana na yale mnafanya katika kampuni hii ya Delfino ambayo inasaidia kubadilisha maisha ya vijana kupitia kuwahamasisha jinsi ya kudaka tonge.
Asante sana Bwana Kipnusu. Delfino ni kampuni ambayo ina deal na technology, na lengo letu kubwa ni kuja na mikakati na mbinu ya kupata suluhu katika shida zinazotukumba sisi vijana kwa wakati huu. So tuna haswa na zile shida za kiuchumi na kijamii. Lengo letu kubwa ni kupata namna ambayo tunaweza kutumia nguvu zetu za tulizonazo kama nchi, kama vijana, kama
Ile ubunifu wa teknolojia hapa nchini.
ubunifu wa teknolojia, innovativeness, kuweza kuja na suluhisho ambalo linaweza kutusaidia kama nchi kijumla.
Naam, nitakuwa narejea kwako tueleze zaidi kuhusiana na nini hasa kiliwachochea kuweza kuja na kitovu kama hichi ambacho kitasaidia kuhamasisha vijana kuhusu kupigana na ukosefu wa ajira. Pengine Charles Mwangi, Kiduchu kuhusiana na yale ambayo unafanya kuweza kuwashirikisha vijana kuwa watu wa manufaa katika jamii.
Asante sana Kipnusu kwa kutupatia fursa hii. Sisi kama Delfino tulileta mawazo pamoja, tuseme kama miaka 2 iliyopita, na baadaye tumekuja tukaona shida ambazo zimekumba nchi hii, sana sana ukiangalia ajira kwa vijana na pia shida zingine ambazo zimeweza kukumba uchumi wetu. Na sasa hivi tunavyoongea, tumeona COVID-19 imeweza kuwa na effects kwa jamii zetu. Imekuwa na effects, kwa mfano social effects, economical effects. Imekuja pia imetupanua macho sisi kama Delfino, na tumekuja pamoja na tukapata solutions. Na hizi solutions tunaona tunaweza zitumia kutatua shida tulizo nazo kama nchi, na sio vijana peke yake kiajira. Kwa mfano kama saa hii tunajaribu kukuja na strategies, na tuko nazo. Tuko na strategies za kidijitali ambazo zitaweza kusaidia biashara zilizoko saa hii na pia zitaweza kupatia vijana ajira.
Naam.
Yeah.
Utakuwa unatuambia zile mikakati hiyo ambayo mnakuja nayo. Pengine nije kwako Mnyendo, mnavyozungumzia masuala ya utandawazi dijitali, Wakenya wamechangamkia dijitali, utaweza kuhamasisha vijana kivipi kupitia mitandao ili waweze kutafuta mbinu ya kuweza kudaka tonge, ikizingatia kwamba ukilinganisha na mataifa mengine pengine katika kuweza kufanya utafiti, mataifa mengine ambayo yameweza kustawi zaidi wanatumiaje teknolojia kuweza kuwasaidia vijana kwa watu ambao wanajipatia mapato kupitia kwenye teknolojia kama TikTok? Tunavyotizama pesa nyingi inapatikana kupitia mfumo huo ambao umechangamkiwa zaidi na vijana.
Jambo la kwanza tunafaa kujua kama Wakenya, teknolojia iko hapa kutusaidia, lakini teknolojia pia unafaa kujua tuko katika fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda, na watu wengi sana hawaelewi ni nini hii fourth industrial revolution, ni nini haswa, inakuja kutusaidia kivipi. Maybe tuko na teknolojia, maybe tunajaribu kudigitize mambo kama ya IC, maidara mbalimbali ya serikali, lakini tukiingiza hii fourth industrial revolution itatusaidia kivipi kama nchi? Tuko na shida za ufisadi, tuko na shida ya ukosefu wa ajira, tuko na shida za basically soko zetu. Unakuta sisi ni nchi ya ukulima, lakini wakulima ndio wale watu wako maskini kabisa. Unakuta tuko na kazi, tuko na katiba nzuri najua katika bara la Afrika, lakini inatusaidia kivipi?
Masuala ya kutekeleza.
Yeah, tuko na ugatuzi which ni kitu kizuri, lakini inatusaidia kivipi? Mbona maseneta wanavutana saizi?
Pana mvutano
So ukiangalia kwa undani unakuta Kenya kama nchi tuko na advantages, acha niseme advantages zenye tukitumia vizuri tunaweza tatua hizi shida zetu zote, lakini viongozi wetu wanafaa kuangalia kwa undani chanzo ya hizi shida ziko wapi na dunia inaelekea wapi haswa. Tukiangalia penye dunia inaelekea, unaona kuna kampuni kama Google kwa mfano zinaweka pesa katika nchi kama Italy, nchi kama India. Ni nini hizi nchi zenye ziko nazo zenye zinafanya hizi kampuni zipate hizi hela na zisaidie hizi nchi yenye sisi hatuna? Kwa muda mfupi, recent past tumeona kuwa for example nchi kama Uamerika wamekuwa wakituhimiza vijana mkuje na mbinu, mkuje na namna ya kujisaidia kama nchi. Lakini najua watu wengi wanajiuliza hizi ni mbinu gani zenye ni nini hawa wanaona katika nchi hii yenye sisi wenyewe hatuoni.
tofauti
Maybe tuko na vitu ambavyo hatujui sisi kama Wakenya, haya yatatusaidia kivipi? So hii fourth industrial revolution basically inaweza kuunganisha, inaweza kuleta usawa, inaweza kuleta Synergy ama Nguvu pamoja.
Nguvu pamoja. Naam.
Yeah, so kama Wakenya tunafaa tutambue ya kuwa sisi tuko na uwezo, yeah, na tukitumia hiyo uwezo vizuri, kutumia teknolojia, which is a fourth industrial revolution, tunaweza kuja juu, hata mambo ya ufisadi, mambo ya ukosefu wa ajira tunaweza tukamaliza.
uwezo, Bila shaka. Pengine Mwangi, unasema nini kuhusiana na swala hili? Vile vile amezungumzia kuhusiana na ni taifa ambalo lina vitu vingi ambavyo ni vya kujivunia. Tuna rutuba nzuri katika masuala ya kilimo, tunaweza kufanya vyema zaidi. Na unapozungumzia mitandao au kuweza kuchangamkia dijitali, pengine nyie mmeweza kuhamasisha vijana vipi, hasa wale ambao wameweza kuhitimu katika taaluma mbalimbali, umepata shahada ya uzamifu, shahada ya uzamili, lakini hawana ajira? Unawahusisha kivipi vijana kama hawa na kuwaleta na kuwaelezea kwamba hii ndiyo njia ambayo inaweza kuwa na mwanga hapo mbele?
Hilo ni swali mzuri sana, Kipnusu. Umefanya pia vizuri kutaja kwa mfano TikTok. Na ni vizuri tunapotaja mifano kama hiyo, tunajiuliza TikTok ni nini na kwa nini inakuja inakuwa valued billions of dollars. For example, ukiangalia kwa mfano ile kampuni kubwa sana hapa Kenya, ukiangalia kama 2019 iliweza kuingiza income ya about 68 billion Kenya shillings. Lakini unasikia TikTok iko valued at billions of dollars. Sisi vile tumefika hapa tuko na framework, na framework yetu tungependa kushirikiana na serikali, sababu nchi ya Kenya iko na kila kitu ambayo inawezesha iweze kuendelea mbele kiuchumi. Tuko na human capital, vijana ni wengi wako na shahada, vijana ni wengi wametoka technical universities, na tuko na framework.
Bila shaka.
Tukaweza kushirikiana na serikali na wale washikadau, tuseme kama wale investors wanaweza kutusaidia. Tumeangalia tukaona hata tuseme kama ambassador wa US vile amekuwa akiambia vijana, na tuko na hiyo framework sasa, na tungependa kusaidia sasa nchi.
Bila shaka,
Yeah.
Bila shaka niwape sekunde 10 kila mmoja neno la mwisho, nikianza na Munyendo, ukitizama kamera, neno lako la mwisho wasaha kwa vijana hapa nchini.
Ningependa kuwahimiza vijana kuwa wasikufe moyo, kuna namna. Tukizingatia ile position yenye tuko kama nchi na tukipata support ya viongozi wetu, kuna namna yenye tunaweza tukajisaidia kama vijana, na ni kuwahimiza tu wa ile ubunifu wao, ushupavu kama vijana, wasiikandamize, inafaa
kutoka ndani mwao.
Inafaa kutoka ndani yao na wakumbatie teknolojia inayokuja kwa sasa. Wafanye utafiti, wapekue zaidi na wakuje na mikakati na mbinu ambayo tunaweza tukasaidiana.
Leta mabadiliko. Naam, bila shaka. Neno lako mwisho vile vile Mwangi, sekunde 10.
Tunaomba vijana wasikufe moyo, pia tunaomba serikali iweze kutusikiza sisi kama vile tulivyo hapa, sababu tunasema tuko na framework ambayo itaweza kuleta solution katika kutengeneza uchumi wa nchi hii. Na tumesikiza pia vile nchi za nje, tuseme through the ambassador, vile anasema anavutia vijana wakuje na mikakati ya kiteknolojia. Tuko nayo na tungependa kuuliza serikali iweze kutupatia nafasi, sababu hizi solutions ambazo tuko nazo zitaweza kusaidia nchi hii. Kama ni agriculture tutaweza kusaidia, kama ni pande zingine zote tunaangalia kiuchumi vile vijana watasaidika.
Naam, bila shaka. Asante, mausia mazuri kabisa mtazamaji, na kufikia hapo tuna la ziada ila kutamatisha tamrini ya Channel 1. Nimekuwa nikizungumza na Charles Mwangi, mjasiriamali, hali kadhalika Nabil Munyendo kuhusiana na tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na suluhu mwafaka, na wanatueleza kuhusiana na jinsi wanavyochangamkia teknolojia ili kuweza kuwapa wasaha uhamasisho vijana. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Simon Karudha. Usukani kwa sasa na wacha kwake mwenzangu bila shaka Edward Kabasa kufahamisha yanayojiri Kutoka tabaka au pembe tofauti za humu nchini na vilevile kimataifa. Tukutane tena siku ya Alhamisi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri.